Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu? Nafurahi kuwaona. Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Kama mti, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Mnyunyizi wangu, ona kupenda. Mungu uishie milele, asante kwa fadhili zako za kutuajalia wote siku njema na kutuleta katika nyumba yako, e Bwana. Basi sasa fungua mioyo yetu na akili zetu Bwana, tukalielewe neno lako na kulihifadhi katika mioyo yetu. Na katika jina kuu la Bwana wetu na Mwokozi Yesu tumeomba haya kwa imani. Amen. Basi karibuni tena katika ibada takatifu. Bwana amependezwa mimi kuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Asanteni sana kwa kuja, na kwa wageni wote nyumbani na wakaribisha. Mimi naitwa Yeri, na asubuhi ya leo nataka tukaweze kuliangalia neno la Bwana, sehemu ambayo inanitisha sana. Kwa hivyo nategemea neema ya Mungu kwamba tukaweze kufanya hivi. Jana mtoto wangu alikuwa akiniuliza, Presley, huwa najiandaa Kwa masaa ngapi kwamba niweze kuhubiri. Nikamwambia immediately nikishuka hapa kwa madhabahu huwa naanza kuandaa huo ujumbe ambao nitahubiri Jumapili, lakini hata inapofika Jumapili huwa naona kuwa bado siko tayari kuweza kuhubiri. Nina hofu kuu inapofika kuhubiri. Kile kina sukuma akili yangu nikiona ya kwamba nitaweza kuliwasilisha neno la Bwana kama lilivyo, kwa sababu mwandishi wa Ufunuo anasema amelaaniwa mtu yule ambaye haangalii kutazama kama ilivyoandikwa sawasawa na unabii wa neno hili. Yule anayepunguza atapunguziwa sehemu katika ufalme, na yule anayeongeza. Hakuna ambaye yuko salama, yule anayehubiri zaidi ya kile kilichoko na yule anayehubiri chini ya kile kilichoko. Jana nikiwa nimetoka kazi, nikija hivi nilikutana na mtu ambaye alitaka kunihubiria na nikasimama ili anihubirie. Na nilipokuwa namngojea anihubirie, akaanza kutaja vitu. Ilikuwa nimekusudia sana kuficha identity yangu kwamba mimi nimeokoka, kwamba nina ufahamu kidogo wa maandiko, na nikajaribu kuplay along na yeye, na kile alichonihubiria ilibidi nimwambie mnadanganya watu. Sababu alikuwa ananisomea habari za Ufunuo na akaanza kuniambia kuna Mungu mama kule mbinguni. Sasa hilo likanitatiza. Niliweza kumpea namba yangu ya simu. Nimeona amenitumania message hapa asubuhi na nikamuuliza, huyu ni yule aliyesema kuna Mungu mama mbinguni? So mafundisho kama hayo yanatoka wapi? Watu kama hao hata katika juhudi zao wakifikiria wako salama, hawako salama, kwa sababu ni juu ya kila aliye mjumbe wa Mungu kuweza kunena kama mjumbe, wala si katika ufahamu wa mawazo yake. Basi tugeukie neno letu la leo. Tuko katika safari yetu ya kitabu hiki cha Mwanzo na tuko mlango wa 21 sasa. Juma lililopita tuliweza kufanya hadi fungu la 12, japokuwa najua ya kwamba kuna vifungu ambavyo niliweza kuviruka kwa sababu ya pointi ambayo nilikuwa naelekea kuweza kuifanya. Labda kwa wale wageni ambao wanajiunga nasi siku hii ya leo, mlango huu wa 21 wa kitabu cha Mwanzo ni mlango ambao unaleta taswira ya Abrahamu na mkewe Sara, ama wake zake wawili kama nitaweza kuwaita hivyo, na watoto wake wawili kama nitaweza kuita hivyo. Kuna mtoto Ishmaeli, kuna mtoto Isaka, kuna Sara, kuna Hajiri na kuna Abrahamu kao naoangalia katika mlango huu. Sasa nimezoea kutumia tarakilishi ambayo ni ya touch, sasa najaribu hapa na mkono kumbe. Haya, sasa basi tuliweza kuangalia mambo yale ambayo yalijitokeza katika mlango huu wa 21 na kuanzia fungu la 8 hadi la 12 ndio vifungu tulivyoweza kuvifanya juma lililopita, na tukaweza kuona mahali hapa ugomvi ambao unapelekea kufukuzwa kwa Ishmaeli pamoja na mamaye, na tukaweza kuangalia mjadala ule ambao unatokezea katika fungu la 8 na 9 na jinsi ambavyo Mtume Paulo siku nyingi baada ya tukio hili Agano Jipya, kitabu kile cha Wagalatia, akiwaandikia waumini waliokuwa katika eneo lile la Galatia, anawaambia maneno haya akileta taswira hii ya kufukuzwa kwake Ishmaeli na kubaki kwake Isaka katika boma, akisema ya kwamba katika haya Mungu alikuwa anadhihirisha jambo moja, ya kwamba neema na torati haviwezi vikakaa pamoja. Hili ni jambo la maana ambalo kila muamini anapaswa kulijua kwamba tunaokolewa kwa imani kwa njia, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo pekee, na hakuna Sehemu ambayo sheria inachangia mtu anavyookoka na anavyoendelea katika maisha ya wokovu. Hivyo tukathubutu kusema kwamba watu ambao wameokoka wanapaswa wote kuweza kumtegemea Mungu katika maisha yao ya wokovu. Na kama vile ambavyo watu wa wakati ule waliweza kuwatesa katika kanisa la Galatia, waliweza kuwatesa watu ambao walikuwa wameamini, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wameingia katika mji ule na kulipata kanisa ambalo limeweza kuhubiriwa habari za neema, na wakaingia wakiwa na ufahamu wa Kijudaism ambao ni dini ya Wayahudi, wakianza kuambia watu kwamba hawawezi kuokoka kamili isipokuwa waweze kutahiriwa. Na unapofika mlango wa 5 unapata jambo hilo likiweza kujitokezea kitabu kile cha Wagalatia. Basi siku ya leo kama Mungu akiridhia, tutaweza kwenda hadi fungu la 22 kama akiridhia, na ama sivyo tutaona mahali Bwana atatufikisha kwa muda huu ambao umebaki mbele yetu. Somi, na omba uweze kusoma, unaweza kuanzia fungu la 8 hadi 22 kwa sasa. Genesis chapter 21.
Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Ikawa wakati ule Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakamwambia Ibrahimu wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayotenda. Amen.
Amen. Sasa tutarudi, nafikiria hadi fungu la 14 ndipo mahali penyewe tulipoweza kuwa tumefika juzi, na haya ndiyo matokeo ambayo tunaweza kuyaona katika fungu hilo, ya kwamba shida imetokezea. Hajiri na Ishmaeli wanapaswa kufukuza Sara amemgeukia Abraham na kumwambia aweze kuwafukuza watu hawa, na anavyomwambia kwamba aweze kuwafukuza, tuliona kwamba Mungu naye anatokezea katika fungu hilo la 14, 13, na anapotokezea anasema ya kwamba huyu mwana wa mtumwa ataweza kumbariki. Lakini fungu la 12 Mungu hasa anaambiwa na Abrahamu, Mungu anamwambia Abrahamu neno lile lile ambalo Sara ameweza kumwambia. Na tukawa tunadadisi ni kitu gani basi kuanzia fungu la 9, fungu la 8 na 9 Abrahamu anapewa habari za kumfukuza mwana. Fungu la 11 jambo hili linaonekana machoni pa Abrahamu kuwa ni gumu sana. Na Abrahamu anapoendelea kufikiria kuwa jambo hili ni gumu, Mungu anatokezea tena, na anapotokezea anatokezea na neno lile lile ambalo Sara amesema, na anamwambia Abrahamu ya kwamba eza kufanya kile ambacho Sara amesema, na anamwambia let this matter be grievous, not be grievous in your sight, because of the lad and because of the bondwoman. In all that Sarah hath said unto thee, hearken unto her voice, for in Isaac shall thy seed be called. Tukio hili basi linapelekea Abrahamu kuweza kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi magumu, na nilisema inaweza kuonekana kuwa rahisi kwa Sara kwa sababu Sarai hana attachment ya moja kwa moja kwa mwana Ishmaeli, sivyo na Abrahamu. Abrahamu ana mahusiano ya Ishmaeli moja kwa moja kwa sababu ni uzao wake. Na hata kama ni kweli kwamba kuna mwana ambaye amezaliwa Isaka katika familia, Abrahamu anamwangalia Ishmaeli ambaye sasa ana miaka 14 ama 17 ikizidi hapo, na anapomwangalia huyu ni mwana ambaye anaweza kuanza kufundishwa mambo ya uongozi wa familia kama mwana wa kwanza. Halafu leo anaambiwa aweze kumfukuza. Tukasema ya kwamba kuna siri fiche ambayo inaweza kuwa imetokezea kufuatia jibu lile ambalo Bwana Mungu anamtokezea Abrahamu na kumwambia. Na Bwana anapotokezea katika fungu hilo la 14 anamwambia maneno haya, unaweza ukasoma.
14. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Amen. So asubuhi inayofuatia Abraham anatoka, na anapotoka tunamwona mwana na Hajiri wanafukuzwa katika boma. Lakini kuna jambo hapa ambalo ni lazima liwe limefanyika. Abrahamu alipoambiwa na mkewe kwamba aweze kumfukuza Sara, aweze kumfukuza Hajiri na mwanawe, aliweza kurudi na akamuuliza Bwana ya kwamba Bwana, nitafanya nini? Ninafikiria katika moyo wa Abrahamu ana wazo hili ya kwamba kwa kuwa mwana huyu yuko, Ishmaeli yuko, ni kweli Bwana niko na wana wawili sasa kwa sababu Isaka amezaliwa. But just what if something happens to Isaac? Assuming ajali inaweza kutokezea na labda Isaka afe. Abrahamu alikuwa na mawazo haya ambayo katika lugha nyingine ni kwamba alikuwa na wazo la mbadala ya kwamba kama hili linaweza kutokezea, angalau ninaweza kuwa na hiki cha kuweza kushikilia. Lakini kutoka mlango wa 12 Mungu amenena wazi wazi kwa Abrahamu akimwambia ya kwamba nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa kubwa, mimi nitaweza kulikuza jina lako, nitambariki atakayekubariki na nitamlani atakayemlani. Mungu anahitaji jambo moja kutoka kwa Abrahamu, aweze kumwamini yeye na kile alichokisema. Habari ya mwana Ishmaeli haikuwa mpango wala kusudi la Mungu.
Katika mtazamo wa kijumla tu. Japo katika mtazamo hasa wa kusudi kuu la Mungu tunaona jambo hili linatendeka kuwa kama mfano, kama vile ambavyo Mtume Paulo analitaja katika Wagalatia. Na kitu kingine hatukioni hapa ni kwamba Abrahamu hakuamka asubuhi na akasema, basi Sara, kwa kuwa umesema, acha basi hawa watu niwafukuze. Na ninajua hapa kwa wale ambao tumeoa tunaweza kuwa na kasumba ambayo saa zingine labda mke ama mume ataleta wazo ambalo tunafaa tulishughulikie, and the man may just decide to ignore lile wazo ambalo mke kwa sababu ni mke wangu ama ni mume wangu ambaye amepeana wazo hili. Lakini haikuwa hivyo kwa Abrahamu. Abrahamu alipohitajika kuweza kufanya maamuzi magumu kama haya ya kuweza kumfukuza mwana, alirudi kwa Mungu. And to his credit, Abraham anarudi kwa Mungu kuweza kuuliza. Na anapouliza kwa Mungu, lile jibu analopewa na Mungu, Abraham anaamka asubuhi na kuweza kulifanya. How many of us here today truly, if I may use the words of King Abimelech, in the spirit of their heart and in the innocence of their hands, wanaweza kukubaliana na shauri gumu kama hili ambalo Mungu amelitoa hapa? Acha kufukuza mwana. Najua nyinyi wavulana hapa mmewafukuza kwa sababu wale ambao mmewatungatunga mimba mkawaacha kule, mnaweza kuwafukuza. Ninaongea juu ya mtu ambaye anamhofu Mungu. Kile tunaona kumhusu Abrahamu hapa, tunaona mtu ambaye yuko na imani kubwa na Mungu, hivi kwamba uchungu wa moyo wake na amrisho la Bwana, amri ya Bwana, amri inakuwa sehemu kubwa katika kutekeleza kuliko vile yeye anavyotaka. Ilikuwa vizuri kwamba Ishmaeli aendelee kukaa mahali pale kwa sababu ni uzao wangu, lakini kama Bwana amesema hamtaki Ishmaeli, basi jambo hili ni sawa liweze kufanyika hivyo. Are there times that we take decisions that are so bitter, but we do them anyway because God has commanded? Bwana Yesu asifiwe. Mewe waona wengi ambao, na binti ambaye alinifuata kwa sababu mimi ni mchungaji sio hapa kanisani. Sasa msianze kuangalia angalia watu na sura mbaya. Na kuja kuniambia kwamba kuna kijana kabisa nimempenda. Yule kijana Muislamu, but nampenda. Yaani kile nikijaribu kumwacha, yani nasikia moyo wangu hautaki, mpaka najipata tena nimemrudia. Na kile nikiombea hili jambo, ninaona kwamba tumeishi na yeye alafu ananipiga. Nikamuuliza, sasa kama unaomba alafu unaona vitu kama hizo, what is so difficult for you to make the decision? Kama Mungu anasema hivi, si ufanye kile Mungu anafanya. Anataka. Kama unaona mawazo yako yana hekima zaidi kuliko Mungu, basi fanya vile unavyotaka. Tunaweza tukamtumainia Mungu kiasi hiki cha Abrahamu. Jambo hili lilikuwa gumu, lakini kisha tuone jambo hili linalofuatia kuonyesha imani aliyonayo Abrahamu kwa Mungu. Asubuhi inapofika, anapowafukuza Isaka jiri, mambo haya yanatendeka. Anapowafukuza, Biblia inataja kwamba aliwapea vitu hivi viwili tu. Fungu la 15.
Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
Kwa hivyo wanapotoka katika ile nyumba ya Abrahamu, kuna jambo hili ambalo linafanyika. Hiyo 14 part B, Abrahamu Anachukua kiriba cha maji peke yake na chapati. Hivyo ndio vitu anawapea, na washike njia waende. Hajui wataenda wapi, hajui ni kwa siku ngapi. Baba Abraham, tuko na Baba Abraham hapa. Huyu Joshua ni Baba Abraham. Lakini hivi kweli unafukuza mwanao na mkeo, na all you could give ni kiriba cha maji na chapati? Halafu huyu mtu tunayemwongelea si mtu ambaye yuko katika kiwango cha Pastor Yeri katika uweza wa mali. Abrahamu sasa amekuwa tajiri mkubwa, ni mtu ambaye ana jeshi lake, watu 318 kwa familia yake, trained soldiers. Ni mtu ambaye ana ngamia maelfu, ana ng'ombe maelfu, ana watumwa zaidi ya 8,000. Na anapowatoa Ishmaeli na Hajiri, kile anawapea ni maji tu, kile anawapea ni mkate tu. Jamani, sangechukua hata ngamia, angechukua basi hata watumwa awaambie nendeni nao. Kuna jambo moja hapa ambalo linadhihirika katika hili. Abrahamu anajua jambo moja ya kwamba msaada wowote ambao mtu anaweza kuupeana mbali na Mungu hauwezi ukatosha. For one, Mungu huyu ambaye ameagiza watu hawa waweze kufukuzwa, yeye anajua mahali pale wataenda na anajua ni wapi watafika. Mimi Abrahamu sijui. But I can trust the Lord. Even in those uncertainties, even in those situations where I'm not sure about the next step, I can still trust the Lord that he will take care of these people. Abraham would have thought, assuming he would have given them bundles of chapatis, bundles of jerrycans of water, for example, for how long would Hagar walk around with that gallon of water on her shoulders? Angeweza kutembea nao kwa muda gani? Ninajua kitu kimoja, ukitembea muda mrefu sana ukiwa na mzigo, hata hii kalamu tu ukatembelea kama umeishika hivi, kitambo useme unafika Mariakani, itakuwa unaisikia kuwa ni mzigo, kwa sababu nguvu zinapokuishia, uwezo wa kuendelea kushikilia pia unaisha. Abraham realized that God can only supply for the needs of my people. Paulo anayasema maneno haya katika kitabu kile cha Wafilipi, akiliandikia kanisa lile la Filipi 4:19, anasema, and my God shall supply all of your needs according to his riches in glory. Ya kwamba Mungu wangu atayatimiza mahitaji yenu kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. But if we can make a spiritual application pia fungu hili ni kwamba tunaona kile ambacho kinafanyika hapa kinakaa kitendo ambacho kiko so ruthless, ni kitendo ambacho hakina ubinadamu, labda hakina upendo, tunaweza tukakiita hivyo. Hii hali ya kuwafukuza watu katika boma. Lakini Paulo alisema maneno haya katika Wagalatia mlango wa 4 fungu la 22 na 29. Unaweza ukasoma hapo haraka, tuweze kupata ile illustrations ambayo Paulo anaitumia mahali hapo. Leta illustration ya kwamba Hajiri ana correspond na mlima wa Sinai, na kama umefika utasoma, na Sarai anafananishwa na mlima wa Yerusalemu. Na anataja mambo haya ya kwamba huyu anayezaliwa Katika Hajiri, yani Ishmaeli, anakuwa anazaliwa katika mwili, lakini Isaka ni mwana wa ahadi, basi ni mwana wa rohoni.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa usiyezaa, paza sauti ulie wewe usiye na utungu, maana mtoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko huyo aliye na mume. Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Lakini lasemaje andiko? Mfukuzeni mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So God's solution was clear to Abraham. Get rid of the son. Get rid of the woman, Hagar. Because the son of the flesh will not inherit with the son of the promise. There will be no coexistence with the flesh. The son of the flesh must be sent away forever. But the solution is the same as well today if we are to apply this. Suluhisho ni hili pia kwetu, ya kwamba kama vile ambavyo Abraham dealt so ruthlessly in sending away Hagar and the son Ishmael, so believers today should deal ruthlessly with the flesh. Friends, law and grace cannot live together as principle in the Christian life. Ni aidha tunampokea wokovu katika imani na katika imani tuenende, na hiyo tu peke yake, si katika sheria. Hata sisi nasi basi maisha yetu ya rohoni, mwili mpaka tuweze kupinga katika uweza wowote. Na ninapoongelea juu ya mwili hapa, siongelei tu juu ya dhambi ya zinaa, maana ndio mambo tunafikiria. Tamaa ya mwili inaweza kuwa hata ulafi, kukula sana, kitambi kinatokezea, tunafikiria ni kwamba Bwana akubariki, kumbe unakula zaidi ya vile inavyohitajika. Let us deal ruthlessly with the flesh. Sasa msiangalie kitambi yangu. Mimi si mlafi, mimi si mlafi. Kuna watu wanaweza wakashuhudia. Niko na mke wangu si mlafi. Lakini tunapofanya maamuzi kama haya pia tunaliangalia jambo hili. Jambo hili ambalo lilikuwa linahusu familia. Na wakati mwingine inapofika sehemu yetu ya kuweza kufanya maamuzi inapohusiana na familia inakuwa vigumu. Kwa sababu huwa tuko na mapenzi na familia zetu, na kuna wakati unaona kabisa mtu wa familia anafanya jambo ambalo si la kiungu, ama anataka wewe uhusike katika jambo ambalo si la kiungu, si jambo la kibibilia. You need to stand na kuweza kumsimamia Mungu kile anachosema. Yesu aliyesema maneno haya katika Injili ya Marko mlango wa 10 fungu la 29-30, ya kwamba na mtu yoyote akitaka kunifuata mimi. Mwanzo anasema hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuacha watu wake, baba yake na mama yake na kila kitu, akanifuata mimi akafikiria kuwa amepata hasara. Yesu anasema hapana, mtu yoyote akiweza kuwakana watu wa familia yake kwa sababu yangu, anasema mwanzo naweza kumrejeshea familia yake au wazazi, naweza kumrejeshea katika dunia hii. Na kisha anasema mtu huyu anakuwa na faida ya pili katika siku ya uzima wa milele. Mtu huyu ni mrithi wa uzima wa milele. Kwa hivyo hata tunapojua ya kwamba tunaonyesha upendo wa Kristo kwa familia yetu, aidha katika kuwajali, inapofika mahali pa kufanya maamuzi ambayo ni Mungu ametaka tuweze kufanya kama vile Abrahamu alivyofanya. Paulo pia akatoa mfano kama huo na akisema hivi juu ya waumini katika Wagalatia 5:24, akasema ya kwamba na wale ambao wameokoka basi wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 16 hadi 18 sasa.
16. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ishmaeli na mamake wamefukuzwa katika boma sasa, wametoka wameenda, na hatujui imewachukua muda wa siku ngapi, lakini kile kiriba cha maji, maji yameisha, mkate umeisha, na Biblia imetaja ya kwamba walipotoka waliweza kuendea jangwa ya Beersheba, na ikafika mahali kwa sababu wametoka na wanaenda. Labda ungejiuliza jambo hili, Hajiri kwao ni Misri, na alivyofukuzwa na Abrahamu akiwa na mwana angeshika njia aweze kurudi kwao Misri. Lakini kwa nini Hajiri hawezi kurudi kule kwao? Mila za wakati huo na za Kiarabu hasa mpaka leo zinakuwa chungu sana inapofikiria mambo ya ndoa, hasa kwa mwanamke ambaye amezaa nje ya ndoa ama nje ya Mwarabu mwenzao. Wanamuita mtoto huyo kuwa ni mlaaniwa. Kwa hivyo Hajiri hapa anakumbwa na hii hofu ya kwamba hawezi akarudi kwao, na mahali anaenda anaamua kuenda tu. Sijui kile ambacho mpaka sasa kinaimba katika akili ya Hajiri na moyo wake ni nini. Jameni, unashika njia unaenda na haujui unaenda wapi. Kama angalau unajua unaenda wapi, una matumaini ya kwamba sasa labda nimebakisha masaa fulani nitaweza kufika. Kile kitu ambacho kina determine hatua ya Hajiri, the next step ambayo Hajiri ataweza kuchukua ni maji yale yuko nayo na mkate ule alio nao, kwa sababu hajui ni wapi anaenda. Lakini Hajiri alipotoka pale, Mungu alipoagiza kwamba aende, alimwambia maneno haya Abraham. Utarudi fungu hilo la 14 uweze kulisoma tena.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji.
13, samahani.
Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walivyoondoka hapa, Hajiri hajui ni nini ambacho kitaweza kutokezea tena. Lakini Abraham kuna neno ambalo Bwana amemwambia. Amemwambia fukuza watu hawa waende. Lakini hata wanapofukuza katika boma hii, jua yamkini Abraham, huyu mwana hatakufa, nitamfanya mimi kuwa taifa kubwa. Jambo hilo linakuwa na faraja katika moyo wa Abraham, ijapokuwa Hajiri na Ishmaeli wenyewe hawajui mambo haya. Na sasa wamefika katika jangwa na maji yameisha. Yalipoisha, chakula kimeisha. Huyu mama, Biblia inatumia lugha ya wakati huo, inasema ya kwamba akasema, sitakaa nimuone mwanangu akifa.
Na inasema ya kwamba akaenda mahali pa umbali kwenye kurusha mshale. Sijui kuna watu wamewahi kutumia mshale hapa? Sisi tumewahi kuwinda kule. Sasa sije akawa watu wa game wanapita hapa akanishika. Kule kwetu sisi tulikuwa tunawinda, tulikuwa tuna mbwa pale kwa boma yetu, tulikuwa tunamuita Kapusi. Alafu tulikuwa na nyuta zetu, japokuwa hazikuwa nyuta za maana, na mishale tuko nayo. At least mimi najua mshale, wewe hata kuna kitu unajua. Najua hata uta, wewe hata hujui. Sasa huwa tunavuka alafu tunashindana, tulikuwa tunashindana kurusha mshale, kwa mshale wa nani unaweza ukaenda mbali. Inakisiwa kwamba mshale unaweza kuenda umbali wa kama mita 500 na zaidi. Kwa hivyo mama alipoona kwamba maji yameisha na chakula kimeisha, hakuna jambo lingine ambalo lilibaki kwa macho yake isipokuwa kufa, kwa sababu kile kinachoweza kumfanya mtu aendelee kuishi ni kama anaendelea kupata chakula, kama anaendelea kupata maji. Na sasa yameisha, kuna tumaini gani? Hatuwezi tukaenenda tena. Hizo nguvu tunazipata wapi za kuweza kutembea tena? Akasema hapa ni mahali pa mimi kufa, ni mahali pa mtoto wangu kufa. Lakini akasema sitamuangalia mwanangu akifa. Maneno haya yananikumbusha maneno ya Mungu Baba siku ile ya Ijumaa, Bwana Yesu Kristo akipandishwa msalabani, akipigiliwa pale. Yesu akisikia uchungu, si wa mwili tu huu, wa misumari ile ya inchi 9 ambazo ilikuwa inadungwa katika miguu yake, inchi 12 inadungwa kutoka kwa miguu yake mpaka mbao ambayo amelazwa. Yesu hakuwa na maumivu ya uchungu wa misumari hiyo, lakini kile kinachomuuma zaidi ni kwamba hatia ya dhambi imeweza kuwekwa juu ya bega yake, na baba yake aliye mtakatifu hawezi kushirikiana na dhambi. Kuna kwa kutengwa kwake Bwana Yesu na baba yake, na kwa sababu hiyo Yesu analia kwa uchungu, akigeuza macho yake angalau amwangalie baba, na maneno haya kwamba Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Bwana Mungu amegeuza uso wake kuangalia kando. Hajiri akashindwa na uchungu wa mzazi kumuona mwana akifa, na anaenda mbali, na anapoenda mbali analia, na anapolia kwa kukosa matumaini ya kwamba siku ya mwanangu kufa imefika na siku yangu ya kufa imefika, akiwa anakosa tumaini, Bwana anamtokezea. Fungu la 15 tena anamwambia maneno haya.
17. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya
Sasa mambo haya yakiendelea, Hajiri anapolia katika uchungu, Bwana anatuma malaika. Sasa nataka tuangalie maneno haya ambayo yanatumika hapa, fungu la 17. And God heard the voice of the Lord, and the angel of God called to Hagar out of heaven and said unto her, What aileth thee, Hagar? Fear not, for God hath heard the voice of the lad where he is. Malaika wa Mungu kutoka mbinguni anamtokezea Hajiri. Kuna vitu viwili vinafanyika hapa ambavyo tutaviona, na watu hawa wawili, huyu ameachwa umbali wa kutupwa mshale ili afe asionekane. Kuna kilio ambacho kinaendelea na kuna kilio ambacho kinaendelea kwa huyu ambaye hataki kumuona huyu akifa. Huyu ambaye hataki kumuona mwana akifa analia kwa sababu ya uchungu wa kumpoteza mwana.
Lakini yule ambaye hatakiwi kuonekana akifa, naye kuna kilio, lakini vilio hivi kuna moja kinafika mbinguni na kingine hakifiki mbinguni. Lakini hata kinapojibiwa kile ambacho kinafika mbinguni, jibu halirudi kwa yule ambaye amelia kikafika mbinguni. Jibu linarudi kwa huyu ambaye kilio chake kinalia kwa sababu ya uchungu hapa. Kuna tofauti ya kulia katika shida na kumwomba Mungu ukiwa katika shida. Hajiri alibebwa na uchungu na akalia, na katika kulia kwake mawazo yake hayakuwa kumwelekea Mungu kwa ajili ya msaada ambao anauhitaji katika wakati huu, kwa sababu ni kweli kwamba wakati huu Hajiri anahitaji msaada, na ule msaada ambao anauhitaji unaweza kupatikana kutoka kwa Mungu tu. Daudi katika siku zake za kuwindwa na Suleimani mfalme ili afe, akikimbia huku na kule, anafika mahali anasema maneno haya ya kwamba naliinua macho yangu nitazame milima, lakini akajua ya kwamba katika kutazama milima hakuna msaada, lakini msaada wake unatoka kwa Bwana. Kwa hivyo kama msaada wangu unatoka kwa Bwana, nitafanyaje ili nipate msaada huu kutoka kwa Bwana? Sasa Mungu hapa kuna ahadi ambayo amempa Abrahamu ya kwamba atamfanya Ishmaeli kuwa taifa kubwa. Kwa hivyo Ishmaeli anapomwambia Bwana ninahitaji msaada, hata katika kutokujua kwake, Bwana anasikia kilio hicho cha Ishmaeli na anatuma msaada, lakini anapotuma msaada anauleta kwa mama ili uweze kumfikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunaongea mambo katika Agano la Kale ambapo mawasiliano yanapofikia Mungu kunakuwa na intermediary. Sadaka ndio zilikuwa zinatumika wakati huo kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu aliyoivunja shamba la Edeni. Haezi sasa hakuna mawasiliano na Mungu. Sadaka ndio inakuwa kwamba iweze kuongea mbele za Mungu kwa niaba ya Adamu. Huyu ni mwana wa Abrahamu ambaye anahusiana na Abrahamu na neno la ahadi. Anaponena, anapomuita Mungu, Mungu anasikia. Lakini Bwana anajua ya kwamba ili huyu kijana aweze kusaidika, anamhitaji mama hapa aweze kupata suluhisho. Na kile kinachotokezea ni hili. Tuangalie fungu la 18 na 19.
Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni makofi mke wangu. Kumbe haiko mwilini, iko rohoni. Hakumwitia maji lakini amejua au anatoa rohoni. Sasa kuna jambo hapa hata nashindwa tusemeje, kwamba hawa watu wameomba, Ishmaeli amemlilia Bwana, Mungu ametuma msaada, na Mungu hamwambii Ishmaeli angalia hapo kando kuna kisima cha maji, anarudia mama. Watu wote hawa wawili wanahitaji msaada wa Mungu hata sasa. Kwa hivyo mahali huyu amesimama mbali kiasi kwamba mahali kisima kiko hawezi kukiona. But hata nashindwa kusema hapa ni kipi nikiite muujiza hasa, ni katika kutengenezwa kwa kile kisima ama ni katika kufunguliwa macho ukiona kile kisima. Haya yote yanatokezea kwa muujiza. Sijui mpaka sasa kama mahali alipokuwa amelazwa Ishmaeli kulikuwa na hicho kisima. Najua haya mambo hamuelewi. Ninaposema kisima, nyinyi watu wa mjini hamuelewi. Ninyi mnafikiria ni ukizunguka hivi kuna mfereji tuko nao hapa, ni maji ya kisima hiki ambayo tumechimba.
Si hicho kisima hicho. Si hicho kisima hicho. Sasa ni kisima gani? Maana hii hamjui haya maneno. Sisi ambao tumeishi kule mashambani tunajua. Kwetu ni moja ya sehemu ambazo ziko na ukame sana. Biblia pia anaweza kunisaidia hapa kuelewa haya maneno. Huwa kuna ukame sana, na kuna wakati mimi naziita tu rehema za Mungu ambazo kuna wakati watu tu wataenda wachimbe chini bila tumaini yoyote tu, na mwisho kuchimba, mwisho wakafika huko chini wakaanza kutoboa, wakakutana na maji. Mbali na hiyo, kuna wakati tu unaweza kuona ardhi tu hivi, lakini mahali ukaona tu panakuwa green penyewe, na unashangaa kule kando kando miti imenyooka, lakini hapa kunakuwa tu green, kunakuwa na maji ambayo yanatoka kutoka chini. Ndicho hiki kisima. Sasa si hivi ambavyo vinakuja kuchimbwa na mashini. Wale wa shamba sasa mwanze kuelewa. Hiki kisima kiko hapa, si hicho sasa. Ni hiki sasa ninachowatajia. Sasa Mungu anamwambia Hagiri, usilie, toka mahali hapa. Angalia mahali pale. Na alipoenda alikutana na kisima kiko pale na maji kiko pale, na wanaweza kunywa. Nataka kusema hivi, watu ambao wameokoka wakati wanapoweka imani yao kwa Mungu, when we put our full trust in the Lord, our help is closer to us than we ever think. Wakati mwingine tunakosa kuona msaada wa Bwana kwa sababu unapokuwa katika shida hatuna shughuli tena na huyu Mungu, hatuna tena kufikiria kwamba tumuulize Bwana. Wakorintho wa kwanza ni mlango wa 10 fungu la 13, Biblia inasema maneno haya ya kwamba na jaribu halijawapata nyinyi isipokuwa kawaida ya wanadamu, naye Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini katika lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Hebu angalia kama ni hapo uweze kusoma. Pasoma. 1 Corinthians 10 verse 13.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui kama hili ndilo jambo ambalo linatokezea hapa katika mlango huu, ya kwamba Bwana anaporuhusu jaribu lije katika maisha yako, huwa kuna njia ambayo anaitengeneza la jaribu hilo, lakini huenda macho yetu yanasongwa sana na lile jaribu tunalopitia wakati ule, hivi kwamba hata hatuwezi tukauona msaada wa Mungu, na hivyo tuna shida tukilia basi. Lakini Mungu mahali hapa, in contrast to Hagar and Ishmael, God heard the cry of the lad, the prayers of the lad, na akaweza kushuka ili aweze kuwaokoa. By implication, this means Ishmael, unlike her mother, he called on God for help. Indeed, whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Hagar lost faith in the Lord, the Lord who appeared to her in chapter 16, who asked her to go back to her mistress. I wish she could have remembered this and called on him. He surely would have heard her. So God answered in response to the voice of the lad, not Hagar, who wept. Ishmael cried out to God for mercy and help, and God answered him. Despite the desperation in the wilderness, God's promise gave Ishmael and Hagar a reason to fear not. God showed special favor to Ishmael. Mungu ameonyesha upendeleo wa ajabu kwa Ishmaeli kwa sababu ni mwana wa Abrahamu. Je, unajua na kwamba sisi pia tunaitwa wana wa Abrahamu kama tukimwamini Kristo katika imani? Kwa sababu katika Agano Jipya wale walio wana wa Abrahamu wa kweli si wale ambao wamezaliwa tu katika damu na nyama.
Nafikiri ni Warumi 4:17, mahali tunasoma kitu namna hiyo. Please confirm. But haya ndio mambo ambayo yanafanyika. Kwa hivyo Mungu anapomtokezea Ishmaeli mahali hapa, anamtokezea ili aweze kumhifadhi. So God rescued Ishmael. Mungu alimwokoa Ishmaeli. Mungu aliweza kumhifadhi Ishmaeli. Mungu aliapa kwamba atamfanya Ishmaeli kuwa taifa kubwa. Hivyo basi Ishmaeli anapomlilia Mungu, Mungu anasikia. Hata nasi asubuhi ya leo, kama tukimlilia Mungu, kama tukimlilia Mungu, Mungu anatusikia, kwa sababu kama vile ambavyo Bwana aliweza kutuma msaada wa kisima, nasi katika dhambi zetu Bwana alituma msaada wa mwanawe Yesu Kristo aliyeweza kuzichukua dhambi zetu, na sasa sisi tukaweza kupatanishwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo utapata Warumi 8:16, 17, Biblia inasema maneno haya. Unaweza ukasoma mahali hapo.
Warumi 8:17. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu.
Anzia 16.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Amen.
Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao tumeokoka kikweli, Biblia inasema na Roho wa Bwana hushuhudia ndani yetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Kama Ishmaeli ambaye katika mfano anafananishwa na torati ambayo kama haiwezi ikafanya kazi pamoja na neema, sisi tu zaidi, kwa sababu sisi hatuwana wa yule mtumwa, sisi tuwana wa yule aliye halali, Eleutheros na Pahai Beskai. Eleutheros yule ambaye aliye halali, sisi tuwana sasa katika imani hii. Kwa hivyo tunapomuomba Mungu anasikia. Asubuhi ya leo nataka kukupa mwaliko huu kwa Mungu. Kama kuna yeyote katikati yetu ambaye anahisi ya kwamba uhusiano wake na Mungu haujakuwa vizuri, kuna neno la ahadi mahali hapa. Neno tulilo nalo la ahadi ni kwamba kupitia Kristo Yesu Mungu aliusamehe ulimwengu. Mungu alitenda kazi ndani yake Kristo akiweza kupatanisha ulimwengu na yeye. Na hao wanaomwamini, wanaoweka imani yao katika Kristo Yesu, wanahesabiwa pamoja naye kuwa ni warithi, warithi wa ahadi na baraka zote za Mungu. Mtazame Yesu asubuhi ya leo kwa ajili ya msaada wa Mungu katika maisha yetu, maisha yetu ya wokovu na hata maisha yetu ya hapa duniani tunapoweka, si katika wingi wa juhudi zetu ambazo tunaweza kufanikiwa. Ishmaeli alipomlilia Bwana, alipokuwa anahitaji msaada wa maji kwa wakati ule, Bwana aliweza kutoa maji, na baadaye tutaona hapo mbele maisha ya watu hawa yataendelea kuwa maisha ya baraka, na mwishowe Ishmaeli anakuja kuwa taifa kubwa. Kuna mambo mawili ambayo ningeweza kuongea japokuwa muda umeenda, kuhusu fungu hili ambalo si vizuri mtu aweze kuyasahau, mtu anaweza kuya mistake haraka, lakini Bwana akituajalia wiki inayokuja tutaanzia hapa na kuendelea. Tusimame. Twamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takasa, kana uoshe. Yafae kwenda mbinguni, yafae kwenda mbinguni. Mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo,
Itutakasayo
ya kondoo. Ziwe safi, nguo nyeupe mno, kama damu ya kondoo. Bwana, tunakulilia asubuhi ya leo kama vile mwana Ishmaeli na mama Hajiri walivyoweza kulilia katika jangwa la Beersheba, tukihitaji msaada kutoka kwako, e Bwana. Naomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja kati yetu ambaye Bwana neema ya wokovu haijafika maishani mwake, ya kwamba ukapendezwe kulitumia neno lako kumvuta katika imani hiyo ya kuweza kumwokoa. Naomba Bwana kwa ajili ya mahitaji yetu ya kila siku tuliyo hapa, tumekusanyika mahali hapa Bwana tukiwa na mahitaji mbalimbali. Wale walio wagonjwa wanahitaji uponyaji, ambao hawana fedha Bwana wanahitaji fedha. Kuna wengi wametamani hata kusafiri nyumbani katika holiday hii ili waweze kusherehekea na familia zao, lakini wakashindwa kwa sababu ya uchache wa mapato yao. E Bwana, wanapokulilia asubuhi hii ya leo kwa ajili ya milango ya fedha, Bwana akasikie kutoka mahali pako patakatifu na ukatume msaada kwao, e Bwana, ili mahitaji yao yakaweze kukimiwa.